Anajenga kituo cha watu waliosilimu. Wallahi wabillahi watallahi, kitu ambacho sisi wa Tanzania kimetushinda shekhe wangu. Hongera sana Bwana Ramadhani. Kwa kweli ni jambo la kuzungumza wazi. Kitu kama tukishindwa tuseme mtu akifanya jambo la kheri, hata kama hatuna uwezo wa kumpa pesa, basi tumsupport ili apate moyo.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni sana sana. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na kwa wale ambao labda hatufahamiani sana, mimi ni mwalimu wa dini ya Kiislamu kama wanavyosema wale wenye kufundishwa, na wengine wanasema ni ndugu yao Ramadhan Kuria bin Kaguo. Yani kwa Waislamu mimi ni ndugu yao, na vile vile kwa wale wasio Waislamu wengi ni marafiki zangu. Asanteni sana kwa kukaribia katika utazamaji ulio bora kabisa. Siku ya leo tuko hapa Dar es Salaam. Kwa wale ambao labda hawana taarifa, niko Dar es Salaam. Wengi wamenizoea nikiwa katika dawa vijijini, dawa mitaani au dawa mashinani katika nchi ya Kenya. Alhamdulillah, kwa sasa hivi tunakuja moja kwa moja kutoka hapa Dar es Salaam, na niko na Sheikh ambaye ni mwalimu wangu, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, na si mwingine anaitwa Sheikh Said Mwaipopo, ila tutajua mengi kumhusu atakapojieleza mwenyewe. Kwa hivyo kwanza Sheikh, karibu sana.
Asante.
Kwanza wasalimie watazamaji Sheikh.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tungependa kumjua huyu Sheikh Mwaipopo ni nani, kwa sababu tunamwona kwenye vyombo vya habari kila siku, tumemwona kwenye mambo mengi yanayohusiana na jamii, dawa na kadhalika.
Naam.
Sheikh Mwaipopo ni nani?
Inshallah. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na nikushukuru sana binafsi Bwana Ramadhani Kaguo Kuria.
Naam. Naam.
Binafsi kwanza, kabla sijaeleza mimi ni nani, nimzungumzie Ramadhani Kuria. Ramadhani, kwanza binafsi nimefurahi sana kukutana tena na wewe. Ni mtu ambaye kiukweli wa dhati unafanya kazi ya Mungu.
Shukran.
Mwenyezi Mungu akulipe.
Amin.
Na katikati hapa tulitofautiana mimi na wewe, lakini binafsi niliumia sana, lakini sikutaka tukuyazungumza. Na nilifarijika ulivyonipigia simu yako ukiwa Nairobi, ukaniambia ndugu yangu Mwaipopo, nakuja tumalize mgogoro.
Naam. Naam.
Nikasema alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani Kuria watu wengi hawamjui, mimi binafsi namjua. Ninaposema namjua, namjua kweli. Hakuwa hivi Ramadhani wakati anasilimu alikuwa chali, Wakenya wanasema, yani kijana, au sio bana? Sasa hivi una mke na watoto wangapi? Wanne.
Alhamdulillah.
Unaona, na ni babu wa familia. Lakini kipindi kile Ramadhani anatoka kanisani alikuwa havai kanzu, alikuwa anavaa tai. Umeona mwana Mkikuyu aliyesilimu ndani ya Kenya. Na mnajua ndugu zetu wa Kikuyu kusilimu ni shida, ni shida sana. Ni wengi wao ni shule, mabiashara na nini na maisha. Lakini Ramadhani Kaguo alisilimu alhamdulillah. Na kwa kweli alivyosilimu tu ndani ya kama miezi minne mitatu, mtu wa kwanza kufanya naye kazi ya Mungu ni mimi. Ramadhani tulikwenda naye Mombasa, tumefanya kazi kubwa sana na huyu kijana, kubwa sana, kubwa sana, ila Mungu ndio atakayelipa hiyo kazi. Na mara nyingi nimekuwa nikienda Nairobi, kwa kweli nasema kwa dhati ndani ya moyo wangu, Kaguo amekuwa akinipokea Nairobi, na hoteli alikuwa ananifanyia booking yeye mwenyewe, wakati mwingine kwa gharama yake, na kwenda ananiambia, kangu Mwaipopo, usiwe na wasiwasi, nitakufanyia malipo ya hoteli kwa muda wa wiki mbili, wiki moja, Rand Star Hotel, au sio hiyo bwana? Rand Star Hotel pale Eastleigh 6 pale ndio alikuwa ananifanyia booking.
Naam.
Wallahi ananilipia per day chumba ni shilingi 3,000. Amewahi kunifanyia malipo pale huyu Sheikh Ramadhani. Yote aliyafanya kwa ajili ya Mungu. Na kubwa zaidi nasema kwa dhati, Kuendeleza migogoro na watu kama hawa ni kumtengezea Mungu uadui baina yako, kwa sababu Ramadhani Kuria ana sifa zote mbili. Tuache unafiki. Unajua tatizo ni kwamba mtu anataka kulazimisha uadui sehemu ambayo haikutakiwa kufanya uadui. Ramadhani Kuria kwa Kenya, ukimfanyia uadui, na maana unatengeneza njama za kutaka kusapoti na kusaidia ukafiri, ndio kwa lugha nyingine, kwa sababu Ramadhani Kuria anafanya mihadhara ya kundi, akaona bado haitoshi, akawa anafanya mihadhara ya doa to doa, nyumba kwa nyumba.
Naam.
Bado Ramadhani akaona haitoshi, akaanza kufanya utaratibu mzuri wa mihadhara ya barabarani, anaenda na wahoji wa Kristo mmoja mmoja, na kwa kweli imeleta faida kubwa sana na chachu kubwa sana. Ukiona mtu yoyote Nairobi, Kenya, anatembea na kamera barabarani, mtu aliyeanzisha mifumo hiyo ni idea ya Bwana Ramadhani, na watu wengi wamesilimu ndani ya Kenya na nje ya Kenya kwa kuona namna gani Ramadhani anaweza kuwahubiri watu. Acha hilo, Ramadhani Kaguo amekuwa kwa kweli ni kijana wa kuiga. Jambo hili hata si Tanzania limetushinda bwana. Umetuzidi mwenzetu, lazima tukubali, tunaposhindwa tukubali. Ramadhani anajenga, kwanza kajenga msikiti. Mimi nimeuona kabisa msikiti. Ni amana kubwa hiyo amechukua, kwa sababu Ramadhani amesilimu na ameweza kujenga msikiti kwa kuomba misaada Warabuni na Afrika. Ina maana ni mtu aliyetengeneza uaminifu mkubwa. Kuna mtu ukimpa 100,000 ya Kenya inaenda kuishia tumboni na kuongeza majinsi na kadhalika. Ramadhani Kaguo amekuwa akijenga msikiti. Acha msikiti, kwa macho yangu nimeona kwenye YouTube na amenionyesha picha na kitu kiko wazi. Anajenga kituo cha watu waliosilimu. Wallahi wabillahi watallahi, kitu ambacho sisi wa Tanzania kimetushinda shekhe wangu. Hongera sana Bwana Ramadhani. Kwa kweli ni jambo la kuzungumza wazi. Kitu kama tukishindwa tuseme, mtu akifanya jambo la kheri, hata kama hatuna uwezo wa kumpa pesa, basi tumsupport ili apate moyo, ajue kumbe nalolifanya ni sahihi, tusimlani, tusimdhofishe, tukamdestroy, tukaneutralize yale anayoyafanya. Ni kitendo kibaya sana tukufu wa Kiislamu. Tanzania wahubiri ni wengi, lakini mpaka leo hatuna msikiti wahubiri kwamba ndio msikiti tumejenga sisi. Hatuna kituo cha watu wanaosilimu. Ramadhani ameweza kujenga. Kwa maana nzima natamka na kusema wazi, mimi namsapoti na ninasapoti kazi anayofanya, sababu anafanya kazi ya Mungu. Kwa yale tuliyotofautiana mimi na Rama, nimeshamuomba radhi na naomba radhi mbele ya Waislamu wote. Bwana Ramadhani, tusameheane, nisamehe nilipokukwaza, na mimi naamini ulisema umenisamehe uliponikwaza.
Na mimi pia hivyo hivyo shekhe wangu, sina kinyongo na wewe na sina bifu, na namwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia amani.
Naam. Inshallah Sheikh. Inshallah. Naam. Naam. Naam, inshallah Sheikh wangu.
Na lililopita watu wengi sana walitarajia labda tutaweza kuliendeleza ili kuwapa faida wasiokuwa Waislamu na wale ambao ni maadui wa dini, lakini kutokana na ushauri hapa na pale kutoka kwa ndugu zetu Waislamu, wazee wa hekima, nafikiri upande wako na upande wangu tuliweza kuwasikiliza na tukakaa kwenye simu tukazungumza na haya mambo yakaisha.
Naam. Ni kweli. Naam. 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 Naam.
Ilikuwa ni inaitwa, wazungu wanasema communication breakdown ama miscommunication, yani taarifa ambazo hazikuwa zimehakikishwa zikawa zimepita kama wingu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sisi Waislamu hatutakiwi kueneza maneno ya uvumi.
Ndio.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, kama kuna pale ambapo labda tuliwakwaza watazamaji wetu na wale vipenzi wa dawa, pia mtusamehe.
Watusamehe. Naam.
Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atushikamanishe sisi sote katika kamba yake na ambayo ni dini ya Uislamu.
Amina ya Rabbi. Naam. Mwenyezi Mungu. Naam.
Naam.
Kwa kweli ni maneno mazito amesema ndugu yangu. Sasa baada ya maneno haya na msamaha huo, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atudumishe katika dawa na inshallah atuingize janna kwa huruma yake.
Amin.
Ramadhani alikuwa Mkristo akasilimu, na mimi nilikuwa Mkristo nikasilimu. Sisi wote kilio chetu ni kimoja.
Naam.
Yaliyomkuta Ramadhani ndio yamenikuta mimi. Ramadhani anafanya Kenya kazi ya Mungu katika wakati mgumu sana, kwa sababu aliyesilimu katika family ni yeye peke yake. Wazazi wake wote amekuwa akiwahubiri hawataki kusilimu. Na Mungu ametuambia tusikalaishane katika dini. Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah, mamangu amesilimu, na baada ya kusilimu Bwana Rama mama yangu, ndani ya wiki mbili mamangu nimekwenda nimemsilimisha, amekaa wiki tatu amekufa.
Naam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wallahi.
Mwenyezi Mungu amrahamu na amwingize janna.
Naam. Amina ya Rabbi. Natoka nimemzika mama yangu hata wiki tatu hazijafika.
Naam. Allah mrahamu na amwingize peponi.
Naam. Inshallah ya Rabbi, inshallah.
Naam.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu. Ramadhani amekuja Tanzania, lengo letu ni kuja kushare mawazo, kushare idea kwamba tunachotaka kufanya ni kitu kimoja.
Naam.
Waislamu tunataka tuandae mkutano mkubwa sana Dar es Salaam, Nairobi na Mombasa.
Naam.
Lakini tutakapokuwa tayari tutawapa taarifa. Lakini lengo ndio tuko katika mazungumzo kufanya makongamano ya watu wote waliosilimu.
Naam.
Kwa sababu ndugu yetu Ramadhani anajenga kituo. Lengo ni kupromoti kituo kwamba jamani, jamani, mtu anayesilimu ipo eneo apelekwe akapate elimu ya dini. Sio mtu asilimu akae anazunguka misikitini au akae anazungumza maneno ya ajabu. Kwanza mtu akisilimu lazima tumpeleke pale. Kwa hiyo ndio lengo la Ramadhani kuja, na yuko katika ziara kubwa inshallah kuzungumza na Waislamu ndugu zake Tanzania. Atatoka hapa atakwenda maeneo mengine, lakini tuko naye Tanzania, sisi ndio wenyeji wake. Na kwa kweli tunaposema kusilimu sio jambo la mchezo. Sio jambo la mchezo. Binafsi baada ya kusilimu nilipata mitihani mikubwa sana Bwana Lama. Ya, mimi nimelala paka msikitini na msikiti wa Mbechai chini.
Ndio.
Na bahati mbaya au bahati nzuri, baada ya kusilimu mimi nilikuwa nimekwenda jela karibuni mara tatu mfululizo.
Kwa hivyo kabla hujatupa, najua una historia ndefu na yenye manufaa mengi sana kwa msikilizaji, kwa sababu kila anayezingatia atawaidhika.
Naam.
Lakini tungependa, sababu nitanguliza swali kabla, tungetaka kumjua Sheikh Mwaipopo ni nani? Yaani nikikusudia, na ushajibu kwingine bila kujua kama umejibu swali langu, ukasema ni mtu wa kusilimu.
Naam.
Kwa hivyo tungependa kumjua huyu shekhe, sababu unatajika na kila ukipitapita kwenye mitandao ya kijamii utakutana na clip zake, mahojiano yake na mambo mengi tu kumhusu Sheikh Mwaipopo. Hebu sasa tuambie, wewe ni mtu wa kutoka wapi na hasa unashughulika na nini? Kwa sababu kuna watu wanakuona lakini bado hawajajua kama uko kwenye dawa au uko kwenye mambo gani inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bwana Ramadhani, mimi kwanza nimetoka katika familia ya Kikristo.
Naam.
Baba yangu ni Mnyakyusa topiko wa mkoa wa Mbeya, kusini mwa Tanzania. Umeona? Na hakuna watu wagumu kusilimu kama Wanyakyusa.
Naam. Nasikia huko ndo kunatoka mitume na manabii wengi siku hizi.
Manabii wote kina Mwamposa, mzee wa upako, kina Mwasasu, kina wote ni Mbeya. Na waimba kwaya wakubwa wa mji huu ni Wanyakyusa kutoka Mbeya. Yaani unapohitaji Mbeya utafikiri kitovu cha Yesu kilikatiwa pale. Wallahi bila ni Ukristo typical. Sasa nami nimezaliwa katika imani hiyo na kabila hilo. Mama yangu ni mtu wa Tabora. Na bahati nzuri nimebatizwa mimi Roman Catholic. Na baadaye nikaokoka. Aliyeweka mikono kichwani kwangu mimi ni Moses Krola. Ameniwekea mikono pale uwanja wa Sabasaba Mbeya mjini. Kwa hiyo historia ni ndefu sana, wacha nidokedokoe. Na baadaye kwa kweli mimi sikusilimu kwenye mihadhara, niwe mkweli, nilikufanya tu utafiti kwenye vitabu, kwa sababu imani ya Wakristo wote wanasema Yesu Mungu, lakini Biblia inakataa Yesu sio Mungu.
Ndio.
Ukisoma Yohana 13 ngapi pale, 17:3, Yesu sio Mungu
Nasema kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo. Naam. 8:40 Yohana inasema mnatafuta kuniua mimi mtu niliyesikia isiyokuwa kutoka kwa Mungu.
Naam.
Ukisoma 2:21 Luka, Yesu anasema zilipotimia wakamtahiri.
Siku ya 8.
Sasa Mungu anatahiriwa?
Haiwezekani.
Kwa hiyo anayetahiriwa ni binadamu.
Naam.
Haiwezekani Mungu azaliwe, watu wakae kikao waseme jamani Mungu kazaliwa, lakini Mungu hajatahiriwa. Bwana Lama, kesho utamtahiri Mungu na wewe ukubali.
Ndio.
Kwa hiyo ni Mungu feki. Kwa maana nzima nikafanya utafiti katika Imprimatur Bible, Jehovah Witness Bible, New Testament Bible, nikakuta tu kweli Waislamu wako katika njia ya kweli. Wallahi bila shaka Waislamu wako katika haki, na ukitaka kuifuata haki ni mtu kwa Muislamu.
Naam. Ndio.
Mimi nilijisalimisha mbele ya Mungu nikasilimu.
Mashaallah.
Na toka nimesilimu nimekuwa nikifanya kazi hii ya Mungu. Nimekuwa mhadhiri, nimetembea nchi mbalimbali, lakini najishughulisha na shughuli za tiba. Tiba za kisheria, sio za kishirikina, sipigi ramli, sina manyanga, sivai kaniki, nafanya tiba za kisheria. Kwa hiyo kwa kuwa hapa sio pala pa kuelezea tiba, naomba hili jambo niliweke pembeni. Ila hapa nataka nieleze tu kwamba tunafanya kazi ya Mungu mpaka leo, tunasilimisha watu, japo kuwa mazingira ni magumu ya kuwafanya watu kwa Waislamu, lakini tunapambana.
Naam.
Tunapambana, ni haki yetu kupambana, kwa sababu Uislamu sio dini ya kwa kila unalofanya liwe, ni dini ya mitihani, kwa sababu ni dini ya Mungu, shehe wangu.
Sawa sawa. Naam. Ndio.
Sasa kula tulikokuwa, wewe mwenyewe unajua kanisani, akisimama tu mchungaji akisema maneno ya sadaka, pesa inamiminika.
Naam. Ndio.
Akisema hivi mchungaji, pesa inamiminika, au askofu.
Bora aseme Yesu amemwambia.
Basi Wakristo hawana tabia kuhoji kwamba kasema lini Yesu, ulimuona saa ngapi? Hakuna.
Naam.
Ukipinga anakuambia mchungaji, nitakupiga na dhambi ya miezi 6, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, ninanena aliyokuwa ya Mungu, ninazungumza ya Mungu, ninaongea na Mungu. Nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Nitakalolifunga duniani kwa Mungu limefungwa, nitakalolifungua duniani kwa Mungu limefunguliwa. Maneno hayo tu akiyasema, Wakristo wote wanatetemeka. Nakumbuka mimi Bwana Ramadhani simtaji huyo mchungaji, tuliwahi kumfanyia mchango.
Ndio.
Wallahi billahi, mchungaji mmoja kanisani alikuwa anasema hana gari.
Aha.
Tukafanya mchango mle, ikapatikana pesa. Kesho yake akaenda akamnunulia Escudo, kama unazijua zile gari.
Najua, naijua.
Baada ya kumnunulia ile Escudo, yule mchungaji akasema mimi nipande Escudo? Mtumishi wa Mungu nipande Escudo? Gari iko juu. Nikipishana gari nyingine, gari inacheza, mnataka kuniua? Mnaua mtumishi wa Mungu kwa usafiri. Haki ya Mungu. Yule mchungaji alikataa ile gari.
Anataka V8.
Anataka wakati ule Nissan Safari.
Aha.
Wakati ule mapajero ndio yametoka.
Ndio.
Alisema mchungaji paka alilia ndani ya kanisa. Baadaye Wakristo wote tulilia kanisani. Haki ya Mungu ilifanywa harambee ndani ya Jumapili mbili. Mchungaji alipata Nissan Safari.
Da.
Akatuambia lazima niwe tofauti na nyinyi nawaongoza. Hata Yesu angekuwepo asingekuwa kama Umeona? Sasa dini hii ni ya Mungu, lakini tuzungumze, tufike sehemu tupanue mawazo yetu namna ya kufikiri.
Naam.
Bwana Ramadhani, nimeangalia Kenya. Kuna kipindi tulikuja Kenya na wewe, tulikuwa na wewe pale Mombasa.
Naam.
Tulijaribu kufanya utafiti msikiti wa Sakina. Tukakaa na wanaharakati wakati huo. Tukafanya research Kenya nzima, Waislamu kuanzia Mombasa, Lamu, Mpeketoni, Gede, Watamu, Malindi, ile coast yote mpaka Northeastern kule. Tukakuta Waislamu wanakula milungi kwa siku milioni 28 ya Kenya.
Naam.
Milioni 28 wanakula milungi kwa siku.
Ndio.
Waislamu hao waliokula milungi kwa siku milioni 28 hawana chuo kikuu, hawana hospitali, hawana televisheni ya pamoja, hawana chochote. Maskini wa Kiislamu wanashindwa kusoma kwa sababu ya umaskini wa wazazi wao. Kuwa maskini sio hatia. Na swala la umaskini, Mungu kwanza apendezwi na watu wenye njaa. Wallahi billahi, tuseme
Alafu nikukumbushe tu shekhe wangu, sasa wakati huo tulifanya utafiti ni miaka mingi imepita.
kabuni 15.
Na saa hizi ukiangalia dola wakati huo ilikuwa kama shilingi 80 na sasa hivi ni 143 za Kenya. Kwa hivyo utaona kuna takriban shilingi 60 na.
Na.
Kwa hivyo juzi nimetembea katika maeneo ya Meru wanakokuza mirungi, na katika utafiti wangu nimewauliza wahusika. Sijakaa kusikilizia vijiweni, nimeenda kwa wahusika wanaolima na wanaosafirisha. Nimeambiwa pickup moja ile unaona ikiwa imejazwa vizuri, kawaida huwa ni shilingi milioni 3 ikiwa imejaa vizuri Kenya money.
Kenya money.
Hasa we hesabu ni pickup ngapi, ni magari mangapi yanatoka Meru kupeleka bidhaa Nairobi na kwingineko. Na target kubwa ni Waislamu.
Yes.
Sasa tujiulize, Waislamu ni kiasi gani wanatumia katika mirungi na ni faida gani inapatikana kupitia mirungi? Hao hao Waislamu ukiwauliza ni juhudi gani wametia katika kupeleka Uislamu mbele kupitia mali zao, basi utajua kuna mtihani mkubwa sana.
Sasa huo ndio mtihani wangu.
Naam.
Hilo la kwanza. La pili, Bwana Lama, ukija Tanzania mtu asikudanganye, tukifanya sensa Waislamu na Wakristo Tanzania, Waislamu ni wengi. Labda sijakutembeza tu ndugu yangu mikoani ukaona.
Naam.
Ukienda Arusha mjini Waislamu ni wengi na Waislamu ndio matajiri.
Nimetembelea Lushoto, nafikiri katika video niliyoposti mwisho nilikuwa maeneo ya Lushoto na Waislamu nimeona ni wengi sana kule njiani, kila napita naona hijabu, kanzu, mashallah, Waislamu ni wengi wengi.
Umeona? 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 Juzi brother Dodoma, juzi kwa mkajaji, yani juzi siku mbili zilizopita Dodoma, Wakristo wa dhehebu la Anglikana wamefungua jengo alikuwa analizindua Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama uliona, ni jengo ambalo la hatari, kitega uchumi.
Kitega uchumi cha Wakristo wa Anglikana. Wallahi shekhe, kitega uchumi kile ni cha hatari ambacho Waislamu tunaweza tukafanya mambo kama yale.
Naam.
Sasa Muislamu ukimwambia anakuambia unajua dini yetu sisi. Hapana, dini yetu ndio dini hasa ya kuondoa umaskini. Ukisoma Qur'ani sura Toba sura ya 9 ya 60, hakika sadaka unatakiwa wapewe watu gani? Kwa nini Mungu amewataja wale watu wapewe sadaka na zaka? Kwa sababu Mungu hataki umaskini. Mtu asikudanganye brother. Mungu anahitaji watu wapewe kama good welcome katika Uislamu ili nafsi zao ziweze kupata ubaridi, zipate pause. Mtu hakikishe anapata milo mitatu, ana nyumba, anaishi na anafanya ibada kwa amani. Lakini bahati mbaya Waislamu tunakataa hii neema.
Naam.
Leo Tanzania, Waislamu wa Tanzania ukituangalia, mtu yuko tayari kujenga msikiti wa bilioni 4, wallahi wa bilioni 5, Muislamu hayuko tayari kukuchukua Ramadhani Kuria wewe unaijenga kituo cha yatima. Hicho kituo cha yatima mtu kimuuza bei gani kitakwisha? Ikizidi sana dola 50,000, dola 20,000 inamaliza kituo. Lakini mtu hayuko tayari kukijenga hicho. Yuko tayari kujenga msikiti wa bilioni za Kitanzania 5, yani dola 500,000. Yuko tayari kuitoa ajenge msikiti. Ni jambo zuri kabisa. Lakini huyu huyu ukimwambia sasa, bwana, mimi naomba unipeleke hija, anakupeleka mbio sana na anakulipia tiketi milioni 15 Tanzania. Ukimwambia shehe, nipe milioni 15 nikafanya biashara, anakuambia hali ngumu, siwezi kukupa. Allah, kumbe lengo lake anajua akikupa 15 milioni ya Tanzania wewe utapata maisha. Lakini ukienda hija ukirudi huna maisha.
Kwa pale pale.
Ngoma iko pale pale. Sisemi ni dhambi kupeleka maskini haji, ni jambo zuri, lakini kuna kipaumbele.
Naam.
Hata katika familia yako bwana Rama, kuna mambo mweka kipaumbele.
Naam.
Unapokuwa nyumbani kuna ada ya watoto, fee ya watoto ni kipaumbele zaidi kuliko kununua wewe kanzu. Unajua kanzu ninazo tatu, hapana. Tatu hii mwaka utaisha, zitatosha hizi. Wacha niwekeze kwa mtoto.
Naam.
Kwa ndugu zangu Waislamu, sisi tunakumbusha haya mambo, tuwe na kipaumbele katika kuhudumia dini ya Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nasikiliza kanisa siku moja la Lutheran linatoa takwimu, wanasema kwanza wana teki, pili wana PCT. Sijui Kenya mnahitaji baraza la Wakatoliki Kenya. Huku linaitwa baraza la Wakatoliki teki. Kuna baraza la Protestant inaitwa PCT. Kuna baraza la Wakristo Tanzania CCT. Wakristo wote wanaingia humo. Alikuwa anatoa takwimu yule kiongozi wa lile baraza, wallahi Mungu ni shahidi, anasema tumesomesha watoto wa Kikristo zaidi ya 29,000. Watoto wa Kikristo elimu za juu. Akasema wengine wako katika idara mbalimbali za kiserikali, wako kwenye jeshi la polisi, jeshi kuu, wengine walimu, wengine madaktari, wengine mainjinia.
Naam.
Waislamu tumewekeza kumsomesha nani ili aje anusuru dini? Hata hii elimu ya dini shekhe, ukiona watu wote wamesoma ni mashekhe wana vilemba, wamejisomesha wao. Kama vile wewe usomeshe mtoto wako dini ujijue, akitoka kule aje agombee kibla ya msikiti. Lakini hakuna mtu taasisi inayoandaa kusomesha vijana wenye uwezo wa kuja kutetea dini.
Ni kweli hapo hapo naweza nikakuunga mkono kwa sababu mimi pia ni seme ni product ya kusilimu. Na niliposilimu nilijitahidi sana kutafuta elimu, nani atanisaidia niende chuo kikuu, maana mimi nilikuwa nimesoma nimefika mpaka Technical University Nairobi, lakini upande wa dini kuna mtihani, kwa sababu nilitaka na mimi nijiunge na kama university, lakini naambiwa hapana, wewe umesilimu sasa huwezi kuanza university, unatakiwa uanze kule chini kama madrasa madrasa hivi.
Elimu maskini. Maskini. Yes. Chini.
Madrasa yenyewe mimi sijaweza kujiunga na madrasa aina yoyote, na sikuenda hata university sababu kwingine wanauliza una miaka mingapi? Na miaka 22. Ah, tunataka watu wa miaka 20. Kwa hivyo wamepitisha. Nimezunguka nikazunguka huku na kule, lakini sikujaliwa hata siku moja kwenda chuo au kudhaminiwa na mtu nikasome chuo dini. Kwa hivyo chochote ambacho mimi nimejifunza ni ile tu niseme ni kwa bidii yangu tu kwenda hapa na pale, kukalisha mashehe chini na kuwasumbua na kuwakera mpaka wanifundishe,
Kwa ndio maana umeamua kujenga hicho chuo ili watu wapate elimu wanaosilimu, kwa sababu umeonja.
sababu singependa mtu apitie yale ambayo mimi nimeyapitia. Wewe ulituambia umewahi kulala nje, sijui msikitini. Basi na mimi kuna siku niliwahi kwenda Mombasa katika kutafuta elimu, na kuna mtu aliniahidi Ila sikupendelea nilizungumze hili kwa sababu leo ni siku yako, tunataka tumjue Sheikh Mwaipopo na harakati zake. Lakini nikiwa Mombasa kuna mtu aliniambia we fika tu Mombasa alafu nitakutumia mapeni. Ah, sawa, mimi nikaenda, nimefika Mombasa, nampigia simu nishafika. Sawa, ndo simu ya mwisho. Nikipiga tena haipokelewi.
Unapiga haipatikani.
Busy, busy. Nafikiri aliniwekea flight mode ama akaniblock. Nimefika Mombasa nikachanganyikiwa, nimekuja kutafuta elimu, lakini sasa mwenye aliniambia atanisimamia nifike tu alafu atanitumia mapeni, ndio huyo kaingia chaka.
Kaingia chaka.
Ilibidi nimeenda msikiti unaitwa Shibu.
Naujua.
Nikakuta kuna wale jamaa tablighi wale, mashallah, kutoka Pakistani, sijui kutoka wapi. Nikaongea na imamu. Nikamwambia imamu, sasa hapa nimechanganyikiwa kwa sababu mimi nimekuja kusoma dini, kutafuta elimu ya dini Mombasa. Kuna mtu kanielekeza nije na akaniambia nikifika tu kwenye mpesa yangu nitapata mapeni, lakini sasa simpati. Visa hivi huwa vinatokea vingi na wengine matapeli, kwa hivyo sio rahisi kuaminiwa. Hata haya maneno hata mimi mtu akiniletea naweza nisimwamini, lakini ilikuwa ni ukweli wa nafsi yangu. Basi nikaambiwa sasa hapa hatuna nafasi, kuna wageni kama unavyoona ndani kuna wageni, kwa hivyo hata hapa turuhusu ulale. Nikamwambia sasa hamna shida, kama kuna wageni basi naomba tu mniruhusu nikae hapa karibu na msikiti, nisije nikatembea sana huko nikapatana na wale vibaka. Basi nikaambiwa hapo hakuna shida. Sasa kile utafanya, wakishafunga milango yao, wewe kaa hapa sehemu ya udhu. Nala pale sehemu ya udhu. Na nikaambiwa kabla hata hapo tunaomba kitambulisho chako, angalau tujue wewe ni mtu kutoka wapi na wewe ni nani.
Na umesilimu hapo bado mchanga kabisa.
Ndiyo, kitambulisho kikachukuliwa, wakaenda nacho ile sehemu ya udhu ambayo watu wanatawadha wanapita na maji. Niliketi hapo kwenye ubaridi. Shekhe, nilikaa hapo nikajiuliza, alafu bahati mbaya mimi tu ndo Mwafrika, hao wengine walikuwa ni rangi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rangi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hata kama tujamwona lakini tunajua alikuwa Mwarabu, ni mweupe kawaida.
Na
Sasa ndugu yangu, swala hilo lilinikwaza sana, na nilipokaa pale nilikaa, machozi yakaanza kunitoka.
subhana.
Mmoja katika wale waliokuja walikuwa wamelala kule ndani, alipita hapo shekhe, akaniona nimejikunyata kwenye baridi pale, akanisalimia, akanishika mkono, akanisimamisha, akaniuliza jina lako, nikamweleza. Alikuwa anaongea Kiingereza na mimi najua Kiingereza, tukaulizana maswali kidogo. Akauliza, mbona uko nje? Nikamwambia mimi nimeambiwa nikae hapa kwa sababu ndani kuna wageni. Akaniambia hapana, ingia ndani. Nikamwambia hapana, sitaki nivunje maagizo ambayo nimepewa mimi, nimeambiwa nikae hapa, labda wanahofia wageni wasije wakapoteza vifaa vyao, kwa hivyo mimi wacha nikae hapa.
Nasikia.
Ule mtu alikataa, akanishika cha nguvu, akanipeleka mpaka kwenye godoro lake, akaniambia lala hapa.
Alikuwa mcha Mungu yule.
Na huyo Mungu amlipe na amweke pahali pema popote pale alipo. Kama ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amuingize jana.
Amina.
Kwa hivyo mimi, kwa sababu najua watu wanaosilimu wanapitia katika Uislamu, unaingia katika Uislamu unapitia 1 2 3.
Alikuwa mcha Mungu.
Nisingependa nione mtu atakuja kupata mtihani kama hiyo labda akarudi nyuma, kwa sababu kuna watu huona kama Uislamu ndo huu, basi bora nirudi nilikotoka, sababu sio kila anayesilimu labda ako na ule uwezo wa kustahimili na kuvumilia.
Bwana nirudi nilikotoka. Na imani sio inatengenezwa. Mtu unaposilimu unakuwa huna yakini.
Na imani pia mtu alafu mtu kusilimu ujue ni mtu ambaye ameamua kubadilisha maisha yake yote.
No.
Tunasema ni milestone. Kubadilisha imani sio kazi rahisi, sababu ni swala la moto au pepo.
Ngumu sana.
Mtu ameacha imani ambayo amelelewa, kanisa lilikuwa linamtegemea, wazazi wanamtegemea, alafu unakuja unawachana na imani kama ile, unaamua kubadilisha, basi ni shida kubwa sana.
Shida.
Kwa hivyo mojawapo wa sababu ambazo zimenipelekea mpaka saizi hatujakamilisha kabisa kupokea wanafunzi, lakini tunatarajia mwezi wa 9 inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, sehemu kama ile itaanza kufanya kazi. Kwa hivyo hiyo ni changamoto, na tunajaribu kufanya maisha kuwa mepesi kwa watu wanaosilimu ili wasiuchukue Uislamu, lakini wapate njia nzuri kabisa ya kupokea elimu ya dini ya Kiislamu.
Ni kweli sawa, ni kweli.
Naam.
Mtihani unaosema Bwana Rama unanikumbusha mtihani mmoja uliwahi kunipata, nilikuwa natoka Rwanda.
Ndio nimesilimu silimu, natoka Rwanda, nilienda Rwanda na jamaa aliniita, sasa ninakuja Tanzania. Nafika nikapitia Mwanza, natoka Rwanda Kigali. Kufika Mwanza nikasali msikiti mmoja unaitwa Masjid Raudha, uko katikati ya mji wa Mwanza. Baada ya kusali pale, kumbe pale Mwanza kuna tension ya polisi, wanakamata wahubiri wa dini. Imamu wa pale alikuwepo imamu mmoja mwenye asili ya Kisumu, Kenya. Alikuwa ananijua vizuri, aliponisikia akaniambia njoo zungumza. Nikazungumza pale, basi nikaondoka.
Naam.
Nilipoondoka bwana, mimi nikajikuta nimekamatwa na polisi. Sina hata kosa lolote. Nilipokamatwa na polisi nikapelekwa Central Police ya Mwanza. Tena hii kisa nakikumbuka vizuri. Tulikuwa na Dr. Kabunda, kama unamjua yule mzee.
Namkumbuka.
Tumefikishwa pale, mimi Alasio alikuwa mtu mmoja anaitwa Abdallah Msika. Ili tukio sintolisahau. Bwana Lama, ukiwa na Mungu, Mungu anakupa nusura tu. Akia Mungu. Bado mchanga kwenye Uislamu.
Naam.
Msika alikuwa ndo Alasio. Nikapelekwa pale, vijana wakapiga saluti, mzee tumemleta. Msika akaniambia usikae kwenye kiti, kaa chini. Nikakaa. Bwana wewe tuambie, unazunguka nchini, umetoka Rwanda na kadhalika, hela nani anakupa? Nikaambiwa wananichangia Waislamu. Kazi yako nini? Nikamwambia kuambia watu Mungu mmoja, Muhammad mtume. Akaniambia hujui kwamba maneno hayo yanawahuzi sana wenzio?
Mm.
Na wallahi aliniambia Msika kwa bwana, mimi naitwa Alhaji Abdalla Msika, lakini nachokwambia bwana Mwaipopo, ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Hapa anafanya kazi ya Kaisari. Muislamu kakaa amevaa suti kwenye kiti cha miguu mirefu anazunguka. Na maneno haya aliwahi kuniambia mtu mmoja ameshakufa, mkuu wa mkoa, na ni Muislamu. Haki ya Mungu shehe, kitendo hiki sintokisahau. Msika akamwambia askari wake, kalete vijana wawili askari waje wamtie adabu huyu Mwaipopo. Jeuri sana huyu. Tulitofautiana kauli pale aliponiambia kwamba kwa nini unawauzi wa Kristo kusema Yesu ni Mungu? Kwa nini unasoma hapo? Unasema hivi? Nikamwambia sikusema mimi, mimi nimesoma andiko. Akaniambia kwani hakuna pala pengine pa kusoma, lazima usome hapo hapo tu.
Naam.
Panawaumiza sana wenzio.
Ndiyo. Hataki waudhiwe. Mm.
Hataki wauzio wa Kristo. Shehe, nilikula lungu siku hiyo, nilichezea lungu mpaka nilisema dola ipo kweli.
Ndio.
Shehe, nilipigwa lungu, nikawekwa polisi, nimekaa pale siku tatu, ya nne nikapelekwa jela.
Mm.
Tumekaa jela na wenzangu pale kama wiki mbili, tukapelekwa kotini. Kotini mimi mgeni pale, wenzangu wote wakatoka, nikabaki mimi. Nikarudishwa jela ya Butimba. Siku hiyo nimekwenda Butimba, kuna askari mmoja namkumbuka mpaka leo, alikuwa anaitwa Kenge. Kavunja watu miguu sana Kenge. Naingia ngomeni, alikuwa ni staff sergeant wa magereza. Naingia ngomeni mle, nikaitwa jina Saidi Nestori Mwaipopo, nikaitika nipo, nikaambiwa naitika upo, unafikiri kwako hapo kwa baba yako? Ume unatakiwa itike bwana mkubwa. Kosa langu ni hili na hili, unaeleza na kosa.
Ala.
Jela hiyo.
Mhm. Naam.
Basi yule bwana alikuja, nilipiga lungu, shehe, nilipigwa lungu za jela. Mungu akaleta nusu la shekhe. Wallahi kulikuwa na afisa magereza mle mle, afisa magereza ana nyota moja, afisa usalama wa magereza. Akaja akamwambia acha kumpiga huyu mtu, kwa nini unampiga? Yule bwana ndo alikuwa mtetezi wangu. Nimekaa miezi 3 na siku 15 ile jela. Yeye askari tena Mkristo aliyekuwa ameokoka anasema ndiye alikuwa mtetezi wangu. Na bwana jela alikuwa ni Muislamu, Mungu akamtia imani sana yule bwana jela wa jela ile.
Naam.
Alikuwa mtu wa Kigoma, na yeye ndo akawa mtetezi wangu. Kwa hiyo katika dini, katika kusilimu kuna misukosuko mingi. Kuna watu wanatengwa na familia, kuna watu wanatengwa na wazazi, kuna watu wanafukuzwa makazini, kuna watu wanafanyiwa kila wanalofanyiwa. Nataka Waislamu walijue hili. Kusilimu sio kustarehe. Kusilimu ni kusacrifice maisha yako, kwa sababu umetoka kama ulivyosema katika imani hii kuja imani hii. Hii imani uliyoiacha huku usifikiri itakuangalia kwa jicho zuri.
Naam.
Hata iwe vipi itakuangalia kwa jicho baya tu.
Sasa nikuuliza swali, wakati umesilimu, na mimi najua kawaida huwa wale wa Kristo ukiacha imani yao wanadai mali zao. Kama ulikuwa ni mchungaji, wamekununulia gari, nyumba, suti, wanachukua kila kitu. Yapi alikupata uliposilimu kutokana na wao?
Mimi nimesota.
Mm.
Kwa kusota nimesota shehe, kwa sababu kwanza mimi baadhi ya ndugu zangu 90% walinikataa.
Mm.
Na wagala wote wa Kristo walinikataa. Na mimi shehe nilibaki, wallahi na hapa kwa Mungu ni shahidi. Mimi nilibaki na suruali mbili na shati mbili.
Mm.
Waislamu ndio walianza kunipa kanzu pale Mwembe Chai.
Mm.
Marehemu Shabani Magezi Malanda, Mungu amrehemu, kina Sheikh Alfani Kiumbe, kina marehemu Sheikh Omar Bashir pale Mwembe Chai, ndio walionilea, wakawa wananifariji, wananipa pose kwa maneno kwamba tulia, hii ni dini ya Mungu, tulia, sio dini ya starehe.
Naam.
Brother, mimi nimelala chini chini na nakumbuka baada ya kusilimu nimekaa kama miezi mitatu, mimi niliugua nikataka kufa. Wallahi bila shaka niliugua, mimi nalala kibla ya msikiti naumwa. Nikawa nilienda kutolewa maji kwenye mapafu Aga Khan hapo. Na walionipeleka Waislamu ilikuwa nife tu, lakini Mwenyezi Mungu akaniletea nusura, mimi nikapona.
Naam.
Kwa hiyo ni mitihani nilipata mimi ni mikubwa, ni mikubwa baina yangu na jamaa zangu wa karibu, baina yangu mimi na imani yangu, baina yangu na kila kitu. Nilifikia mpaka sehemu nikataka kutamani ukafiri kurudi nyuma. Sikufichi sasa, mimi nakwambia ukweli. Nilifika mpaka kutamani ukafiri nikifikiria chakula kizuri, nafikiria na sasa pale nyumbani kwa baba yangu na kadhalika, nilikokuwa nautumikia Ukristo na kula na kusaza, tai yangu naifikiria, suti yangu. Yani roho inaniuma brother. Lakini marehemu Sheikh Omar Bashir nakumbuka akaniambia, ukirudi na ukifa ukiwa umerudi katika ukafiri unakwenda motoni.
Motoni unaingia.
Nikamwambia Mungu nishike. Akaniambia Omar, mshike Mungu kila unakokwenda tembea na Mungu, Mungu atakunusuru.
Naam. Naam.
Wallahi nashukuru Mungu, Mungu amenipa nusura.
Naam.
Sasa hivi ni mtu na familia, nina mke mmoja na mpango niongeze wa pili.
Alhamdulillah. Una mmoja kama taa ya pikipiki.
Si ndio tatizo, nataka niongeze wa pili kwa kweli kabisa. Wala sifichi. Siwezi kuwa na mke mmoja kama Mkristo. Mama mmoja na mke awe mmoja, haiwezekani. Muislamu bange uvuti, sigara uvuti, kuzini uzini, disco uendi, muziki, hata wake wawili ushindwe kustarehe na wake.
Ushinde wawili.
Hapana. Na
Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa awe wa kheri na wewe, na pia na mimi nipite wakati anakupatia na mimi nipate hizo baraka.
amina ya rabbil alamin. Naam, naam. Naam.
Umesema jambo likanikumbushia mbali swala la ulikuwa na suruali mbili, shati mbili. Nikakumbuka wakati mimi nasilimu nilikuwa mdogo sana, kama unakumbuka, hata mwili nilikuwa mwembamba sana.
Nakumbuka ulikuwa mwembamba, ulikuwa modo sana.
Wakati mwingine nilikuwa nikisimama kwenye kioo namna hii najiangalia, nahesabu mbavu 1 2 3 14.
Ulivyopigika baada ya kuacha Ukristo.
Nasema Mwenyezi Mungu nijalie mwili kidogo tu angalau na mimi wache kunidharau. Sasa leo naona watu waambia, shehe punguza mwili kidogo. Naambia hii ni dua iliyojibiwa.
Dua imejibiwaje? Kwa sababu Salama nakumbuka kipindi kile na kukuta ndio umesilimu.
Naam.
Kwa kweli Mungu mkubwa shehe wangu.
Naam.
Mungu mkubwa. Lakini ninachokubali ni kwamba ulisilimu na ulikuwa na imani sana. Unakumbuka ile mihadhara ya kwanza tunafanya Mombasa, Tononoka, Makadara, tukaenda Malindi kule, Watamu, Malindi.
Naam. Ndio. Tulienda Watamu, Malindi, Naam.
Je, tumeivuruga kule.
Sana.
Tulikuwa mimi, wewe na kijana mmoja msomaji wa Biblia yule anaitwa sijui Ayubu nani yule.
Ndio. Naam.
Umeona? Kwa hiyo Mungu alikujalia Sheikh Rama ulisilimu ukiwa na imani hasa.
Alhamdulillah.
Labda niseme kitu kimoja, kama mtu anahitaji kutuuliza maswali zaidi baada ya kuondoka hapa, nambari zetu za simu ni muhimu.
Naam. Naam. Ni vizuri toe namba yako ya simu, ambapo kama kuna mtu anahitaji kuwasiliana na Sheikh Mwaipopo unaweza ukampigia simu ukamuuliza zaidi.
Ndio. Naam.
Leo ilikuwa tu ni kama kujuana tu vile.
Naam.
Mimi namjua, lakini kuna watu wengine labda hawamjui vizuri na wangependa kumuuliza maswali zaidi, na yeye pia angependa yaani kuwa encourage, kuwapa moyo wale ambao wanasilimu.
Naam. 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 Naam.
Na tunapozungumza hivi si kwamba tumekosa mada ya kuzungumza.
Mada nyingi sana.
Mada ni nyingi sana, lakini katika kuzungumza hivi kuna watu wengi sana tunawajenga imani ambao wanapitia njia ile ambao sisi tumepitia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wewe kama ni mtu umesilimu, unaona maisha yamekuwa magumu katika dini ya Uislamu, endelea kutulia na kumwomba Mwenyezi Mungu na kuwa na subra, na Mwenyezi Mungu atakufungulia njia.
Naam. Tulia tu.
Sio kwamba sisi tumekaa vizuri, bado tuna mitihani mingi tu, na asikudanganye mtu eti karibu katika Uislamu maisha yako yatakuwa mazuri hapa duniani.
Sisi malofa, malofa tu sisi.
Hapana, huyo atakuwa na kudanganya. Ila
Kufa uficha moto na kiona.
sisi tunakwambia kuwa Muislamu uende peponi, lakini mitihani hapa duniani utakutana na mitihani mingi sana.
Uende peponi basi. Lakini hapa Hamna.
Kwa hivyo watu wasione maisha yule anaenda vizuri.
Soboto.
Hapana. Yaani wengine tukikuhadisia yale ambayo tunayapitia utatamani ukimbie.
Ramadhani huyo anafanya kazi ya Mungu, hata nyumba ya kukaa hana Nairobi. Wallahi bilahi. Si huyu hapa kapanga room moja na analala jikoni kama mboga, kama kitoweo. Wallahi bilahi. Na Lama wewe kwa kazi unaoifanya na kwa pia kwa dini ya Mungu, tuache unafiki. Kwa kazi unaoifanya Lama, ungekuwa unautumikia Ukristo. Unautumikia Ukristo. Brother, wewe ungekuwa unakaa Westland au Parkland au Hurlingham. Na ungekuwa na gari ya kifahari unatembea.
Naam.
Na ungekuwa unakuja hapa na ndege. Na ungekuwa unalala hoteli ya kifahari. Leo Lama unakuja Dar es Salaam unalala guest house au unalala hoteli ya shilingi 20,000. Kweli? Waislamu mpo, mna mabilioni ya shilingi, mko Ulaya, Walabuni, Tanzania, Afrika, na Lama mnamuona physically.
Yenyewe kama ningekuwa pastor
Sio kwamba eti mnaambiwa kwamba mnamuona klipu zake anavyohubiri dini, watu wanaingia katika dini ya Mungu. Na mnauona uadilifu wake anavyojenga vituo vya yatima, anavyojenga misikiti, na maana si mtu wa ujanja ujanja. Si mnaona msikiti? Wangapi wamepewa hela wanakula za kujenga misikiti? Tunajua, lakini si pahala pake hapa. Watu chungu mzima. Lakini Lama ana sacrifice maisha yake. Hata nyumba ya vyumba vitatu, wallahi Nairobi, hata kiwanja hana. Ile pesa aliyonunulia eneo la msikiti, angetaka kununua kiwanja, si ungejenga nyumba yako?
ningejenga.
Ule msikiti ungetaka kupiga kimya ile nyumba, ule msikiti ukaingia nao chaka, singekuwa nyumba yako nzuri ya kifahari.
Lakini nitakuwa najitafutia moto.
Lama anajua kwamba kesho kwa Mungu atakuta nyumba yake kuliko ya dunia.
Amin.
Kesho kwa Allah, wallahi bilahi, atakuta nyumba yake kuliko. Mimi namjua kuna mtu mmoja yuko hapa da, alikuwa anatembea msikitini, anaambia kituo cha kulelea watoto yatima na watu waliosilimu. Amechangisha maisha kama mwaka mzima, kajenga nyumba yake Mbagala. Hakuna kituo wala nini.
Subhanallah.
Na ni Muislamu, kazaliwa katika dini. Sasa Ramadhani aliyesilimu hata sehemu ya kukaa hana, anapanga. Kwa ndugu zangu, sisi hatuyasemi haya ili kuwatisha kwamba Ramadhani anasema ili apate mabilioni mumpe hela. Tunazungumza tu kiukweli. Atakayetaka kusapoti, kumsapoti, amsapoti, ni haki yake kusapotiwa kwa mujibu wa Qur'ani surati Toba sura ya 9 aya 60. Hakika sadaka au zaka wanapewa watu hawa, kwanza masikini na mafakiri, pili wale wanaoingia katika dini ya Mungu wanaosilimu, tatu wale wanaozikusanya wanaozitumikia, alama na utumikia Uislamu. Ndio Mungu akataja makundi mengine mpaka makundi 8. Kwa hiyo kuna vigezo vyote vya maana. Nambari yangu ya simu ukitaka kunipata unaweza ukapiga kwa 0756 36 19 06, 0756 36 1906. Ukiwa Ulaya nipigie kwa WhatsApp, ukiwa Tanzania piga kawaida, uliza swali, utapata mchango wa mawazo. Brother.
Swali la mwisho tukimalizia, nasikia hapa kwenu upande wa Mbeya ndo kunatokea manabii, mitume, na ukienda Kenya kuna sehemu moja kama Bungoma utakuta ni kabila fulani tu ndo kunatokea, unasikia kuna Mungu ametokea huko, kuna Yesu ametokea huko, kuna malaika ametokea huko, Yohana Mbatizaji katokea huko huko.
No. I say. Subhanallah. Na nawabatiza kabisa watu. Watu.
Yupo Yesu anaitwa Yesu wa Tongaren.
Niliwahi kukuona unamhoji Yesu wewe.
Naam, nimemhoji Yesu kabisa, anaishi na Baba Mungu.
Na mke wake anasema mimi mke wa Yesu kabisa.
Alafu huyu Yesu huyu anadai yeye ndiye Yesu yule wa Nazareti, Nabii Isa alayhi salam.
Na watu wanamwamini.
Ana wafuasi na wao wako sugu kabisa, hawataki kusikia la mwadhini.
Wala mgonga kengele kabisa.
Kuna mwingine anasema mimi ndiye Yohana Mbatizaji, na Yohana alimbatiza Yesu. Sasa nimejaribu mimi kuwakutanisha, lakini imeshindikana, kwa sababu huyu Yesu anasema yule sio Yohana original. Yohana nikienda kwake anakwambia yule sio Yesu original. Sasa watu tunashindwa kuwaelewa. Sasa inakuwaje Mbeya ndo kunatokea mitume na manabii sana?
Mbeya bwana ni mji wa Wasiokuwa Waislamu ni wachache sana. Yaani Wakristo ni wengi sana.
Wakristo ni wengi sana.
Na hili neno la kuita utume Wakristo wanaona ni kitu cha kawaida tu.
Naam. Kwa hivyo unaweza ukaamka ukadai wewe ni mtume.
Sasa mimi niliwahi kuwauliza, mnaamini kila mtu mtume anatoka hivi? Mungu anaweza akatoa mtume Mbeya? Bwana mimi ni bora tena mtume mweusi Mnyakyusa awe mtume. Nikamwambia ni bora hata angekuwa Mwarabu kidogo, tutasema ni kweli katoka Mashariki ya Kati, kwa sababu mitume wote wametoka Middle East.
Naam.
Kwa hiyo hata akiwa mweupe mtasema yawezekana kweli ana asili ya unabii. Lakini Mbeya ni kuonekana kwamba ndugu zetu wa Kristo hawataki kushughulisha ufahamu wao katika masuala ya dini.
Mbeya.
Tatizo ni hilo tu. Na inshallah tafanya mpango siku moja Bwana Lama nikupeleke Mbeya.
Inshallah.
Weather yake ni nzuri kama vile Nairobi, baridi kali sana.
Naam.
Ili ukaseme na Wanyakyusa wa Mbeya mjini mpaka Tukuyu nikupeleke mpaka Mwakaleli.
Naam.
Kule Mwakaleli kwenye asili yetu sisi Kandete kule. Kwanza ukienda umevaa hivyo watu watakukimbia. Wana hawajui.
Kwa hivyo unasema dawa bado haijafanyika inavyostahili.
Bado lazima tuwakuelishe, tusiwalaumu tu wa Wakristo.
Naam. Naam.
Wallahi bilahi, mimi kwetu kule Mwakaleli nakumbuka kama wapo Waislamu kwa hivi sasa hawazidi 5 au 10. Kama wapo hivi sasa, na huyo Muislamu kama yupo mwalimu wa shule au mtumishi wa serikali, mhamiaji kapelekwa, lakini 98% wazawa 100 wazawa wote wa pale ni Christians.
Mhamiaji. Naam.
Lutherani, Katholiki, Moravian, ndio dhehebu limejikita pale.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji Muislamu popote pale ulipo, bila shaka mmemsikia Sheikh Mwaipopo na ametusaidia kuchanganua swala hili. Ni kwa nini watu wengi kutoka maeneo fulani wanakuwa wao tu ndio wanadai utume, unabii. Tumekwisha kuona ni kwamba dawa bado haijafanyika na watu hawajui athari ya mtu kudai utume au unabii. Ni kwa sababu hawajui. Kwa hivyo ni kwetu ama ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kujitahidi na kufikisha Uislamu mpaka mashinani, na ndio maana tumekuja na mfumo huu wa dawa mashinani, dawa mitaani, ili waache kuogopa kuwauliza Waislamu maswali, huenda wanashindwa kufika misikitini au kumsimamisha Muislamu. Kwa hivyo sisi tunaifanya kama ofa wao waweze kutuuliza maswali. Kwa hivyo jukumu ni lenu Waislamu kusupport kazi ya dini, kazi ya dawa. Hata wewe mwenyewe ukisimama tu ukawaeleza kuhusu uzuri wa Uislamu, hiyo ni dawa tosha. Kwa hivyo sina mengi kufikia hapo. Kwa wale ambao hamja subscribe kwenye channel ya Straight Path Dawah, unaweza kusubscribe, na vile vile tuna ndugu zetu nao vile vile watakuwa wanatupa maelekezo zaidi. Inshallah kufikia hapo sina la ziada. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا وما أحلاه، ما أحلى وما أسمى هناك تبسما من.